Karibu katika stori zetu za maisha ugaibuni tukiwa na ndugu yetu Bwana Omari. Kabla kuendelea, msisahau kusubscribe pia channel yetu ya YouTube ambayo tunatumia ni bab_safe au ni bab_safe, na pia tuko kwenye TikTok pia tunatumia jina hilo la bab_safe, na tuna TikTok ya pili ni bab_safe2. Kwa hiyo msisahau kutufollow na pia msisahau kutusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube. Na tunaendelea na story ya maisha ya Omari pale alipokuwepo South Africa, anataka kurudi zake Bongo, alipitia Zimbabwe.
Zimbabwe.
Kwa hiyo tuangalie, je, maisha ya Zimbabwe ilikuwaje mpaka kufika Bongo na ndani ya Bongo ilikuwa vipi changamoto zake za maisha. Kwa hiyo tunarudi zetu Bongo, kwa hiyo anarudi zake Tanzania kutoka South Africa anapitia Zimbabwe. Tuendelee Omari. Sauti kidogo.
Sasa hapo bwana, ndo tumeshatoka South Africa, tunarudi sasa, tumepitia Zimbabwe. Tupo watu watatu, nipo mimi na rafiki zangu wawili pamoja na yule mtoto ambaye mwanafunzi yule ambaye tunarudi nayo, ndo jumla tupo watatu. Sasa tunarudi, kusema kweli tunashukuru Mungu, njiani hatukupata sana changamoto za Zimbabwe, hatukupata changamoto. Tumerudi mpaka tumeingia Zambia. Kufika Zambia tumeingia mpaka mpakani Ruvuma hapo nani hapa Tunduma, mpaka mpaka Tunduma. Kufika Tunduma boda pale, kusema kweli nao pale changamoto hatukupata, tukarudi mpaka nyumbani Tanzania. Sasa tulivyofika sasa Tanzania hapa, ikabidi mimi na wale mabwana sasa tuachane. Yule mmoja alikokuwa anaishi Tandika, mmoja alikokuwa anaishi airport, mimi ikabidi sasa niende nyumbani ambapo kipindi kile marehemu bibi niliyemwacha Chamazi kabla hajafariki. Ila ningependa sasa kitu kimoja niwajulishe, kwa sababu naweza nikawa nasema upande wa bibi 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 bibi, upande wa mama yangu bwana, ningependa nao kuwatambulisha kwanza mjue hapa. Mimi bwana ni mtoto ambaye niliozaliwa katika familia ya mama yangu ambaye mama yangu ni Msomali. Kwa hiyo baba yangu alipopata ujauzito mama yangu, kwa sababu ujue Wasomali hawakupenda mtoto wao azae na mtu mweusi, yani Mwafrika ambaye Mtanzania. Kwa hiyo ikabidi pale iwe changamoto mimi nilipozaliwa. Kwa hiyo mama yangu ikabidi pale wampe masharti, wakamwambia bwana, hapa mawili, kama unataka kwenda kuishi na huyo mumeo hapa bwana, sisi huku familia kwetu sisi na wewe ndio mwanzo na mwisho, na kama unataka uishi na sisi inabidi mtoto utapomzaa tu wakabidhi upande wa kiumeni. Basi bwana, mimi siku hiyo nilipozaliwa tu, siku ya kwanza tu hospitali pale, ikabidi baba aje pale na bibi akabidhiwe mtoto ambaye ni mimi hapa ndo anakabidhiwa. Kwa maana hiyo kusema kweli mimi sikulelewa na mama yangu, na mama, ziwa la mama mimi sikunyonya.
Wala kunyonya ziwa la mama.
Mimi mlezi wangu alikuwepo bibi. Ikaenda enda mama yangu naye ikafikia kipindi naye akafariki vile vile mama yangu. Pia familia ya kwake ya Kikeni, bibi yangu ambaye ndo tunamuita Yoyo, Wasomali wenyewe wanamuita Yoyo, naye akafariki bibi yangu. Kwa hiyo mimi upande wa Kikeni kusema kweli sina ndugu hata mmoja ninayemtambua, kusema kweli yani sina hata ndugu mmoja ninayemtambua.
Na mamako labda kiitwa nani? Labda mamako ni
Mama yangu mimi alikuwa anaitwa Sofia, marehemu Sofia Ahmed.
Sofia, Sofia Ahmed.
Ahmed,
Ahmed bin
mimi ndo nalijua jina hilo tu, kwa sababu yani mimi mambo yake mengi kusema kweli sikuyajua, kwa sababu ilifikia kipindi mimi hadi nakuwa mimi hadi wazazi wangu nilikopo mimi pale kwao siendi, yani kutokana na ile marufuku nilopigwa, hata mimi mwenyewe kusema kweli nilikopo siendi, yani mpaka kifo kilichomkuta mama yangu akafariki, mimi nilienda kuzika tu.
jina hilo tu. Na alikuwa anaishi wapi?
Alikuwa anaishi Temeke, mtaa Penda Moyo, na sisi wenyewe tulikuwa tupo pale pale Temeke, ndo kisa cha baba yangu na mama yangu kufahamiana.
Temeke. Penda Moyo.
Lakini hilo ndo tatizo lilonikuta mimi kusema kweli, familia ya kikeni siitambui.
Huitambui
Mimi nimelelewa na kiumeni tu ambaye ni bibi yangu.
bibi yani.
Sasa hapo niliporudi sasa na bibi yangu ndo niliomkuta.
Aha.
Kusema kweli maisha niliyomkuta bibi yangu sio mazuri, ni maisha ya kuhangaika kweli bwana. Mimi ikabidi sasa pale ndo niwe mlezi wa familia, na kuna mtoto wa marehemu shangazi yangu ambaye anaitwa Mwanamtama Jumaa, ikabidi mimi mdogo wangu ule sasa pale ndo awepo na mimi ndo nikawa na Nasaidia maisha ya pale na changamoto kama unavyojua, nimetoka South Africa, nimekuja maisha mageni kwangu, pamoja ni Mtanzania lakini mambo mengi ni mageni kwangu. Kwa hiyo ikabidi sasa pale kutokana na mazingira kule nilikofikia ni ya kupakia michanga mabondeni Chamazi. Kwa hiyo ikabidi mimi kule sasa nikajiunge Chamazi huko kwa wapakia michanga, ndo nikawa mimi sasa kule napatia riziki kule bondeni. Nikawa napakia mchanga asubuhi najiimu, napata riziki narudi nyumbani. Nikawa naenda napakia michanga narudi, maisha naendesha kinamna hiyo. Ikafikia kipindi sasa nikawa sasa nafanya na biashara ya kuuza bange. Nikawa nauza bange, naenda napakia mchanga, nauza bange, ndo maisha nikawa naishi tunaendesha. Sema kweli sasa kipindi hiko babangu mdogo sasa huyo mwingine huyo ambaye yupo Itali, mawasiliano kidogo siku moja moja nikawa tunawasiliana naye, lakini bado changamoto vile vile ikawa bado vile vile maisha hayajakaa vizuri kama mwenyewe anavyosema matatizo nini, lakini mimi nikasema inshallah ipo siku Mungu anaweza akatujalia. Kweli bwana, mimi nikawa namhangaikia marehemu bibi, tunarudi. Sasa siku hiyo narudi kwenye shughuli zangu, nimebeba jembe, maana kule tunapakia pakia na majembe, nimeweka jembe na begani, narudi sasa. Kufika nje ya kiwambaza cha nyumba yetu, nikasikia kishindo ndani kikubwa sana ndani.
Mm.
Ah, iko kishindo cha nini? Mimi ikabidi sasa nikimbilie ndani pale. Kweli ile nafika ndani namkuta bibi kadondoka. Bibi kadondoka chooni.
Mm.
Umeona, kadondoka chooni, mimi ikabidi sasa pale niende nimstiri bibi yangu, nimweke kitandani pale. Ikabidi sasa mimi niwapigie simu mashangazi zangu. Bwana hapa bwana bibi amedondoka. Amedondoka chooni. Kwa hiyo kama njoeni basi tumpe msaada upesi hapa tumpeleke hospitali. Kweli basi wakasema wanakuja. Nikakaa kaa wakaja pale kuja tukampakiza kwenye gari bibi tukampeleka wapi? Temeke hospitali. Kumpeleka Temeke hospitali bibi, matibabu matibabu, ikabidi wampige wa operation wa nini, wampige nini hizi ultrasound kumwangalia ni kichwani.
The sound
Kweli bwana, kwenye kumwangalia angalia madokta wakagundua kwamba kuna mshipa ndani kwenye mishipa ya fahamu umepasuka, damu ikawa inavuja.
yafahamu umepasuka.
Kwa hiyo matibabu yake yale sasa akawa kusema kweli pale tena changamoto. Kwa hiyo ikabidi pale yule shangazi yangu dokta wamwambie tu bwana, huyu kutokana na hali yake inabidi mumchukue muende naye nyumbani muangalie tu ya Mwenyezi Mungu itakuwaje. Basi ndio ikawa changamoto hiyo, tukamchukua bibi tukarudi naye nyumbani. Basi bwana alikaa kama siku tatu kusema kweli, na ile hali ndio ikazidi, marehemu bibi alifariki bwana, akafariki bibi. Baada ya kufariki bibi sasa ikawa ndo sasa baada ya kumaliza masuala ya msiba pale mambo yote changamoto sasa ikawa kwangu mimi, kwa sababu mimi sasa muda huo sasa, kwa sababu ni upande wa kikeni sina ndugu, mababa zangu wadogo wote ndo hivyo, kama wameondoka huyu hivi au wamekufa, basi mimi maisha yale tena kwangu yakawa tena yananiwia vigumu sana ni. Kwa hiyo nilikuwa kama na msongo wa mawazo, akili yangu kusema kweli pale sikupata mtu yani wa kunipa hata ushauri au akae kunishauri kitu chochote kizuri. Kwa hiyo mimi nikawa na maamuzi ya peke yangu, kwa sababu nipo peke yangu pale kipindi hiko. Basi bwana, mimi ikabidi bwana nikaingia tena kwenye mambo ya uraibu, mambo ya madawa, kwa sababu tena hapo tena nikawa kule nikienda kupakia michanga tena najichanganya na wavutaji madawa, na mimi mwenyewe sasa nikienda nikawa navuta madawa, na ukivuta tena
Na ulianzaje kuvuta uraibu?
yani kuvuta madawa
Yani uliingia mwenyewe kwa kutaka ama ulishaishiwa au ilikuwaje kuwaje yani?
mimi bwana kisa sawa sawa.
Kwa sababu nataka tuwaelimishe watu jinsi ulivyoingia.
Mimi bwana kisa cha kuingia kwenye chanzo cha madawa baada ya kuuza bange, kuna kipindi sasa nikabidi nibadilishe biashara niwe nauza madawa. Umeona, eh? Nikawa nauza madawa na kweli watu wakawa wameniitikia, mwitikio watu wengi, wateja, nauza pale. Sasa kadri unavouza na ile madawa jinsi unavokaa nayo unavokatakata, kwa sababu ile ina asili ya vumbi kama unga. Kwa hiyo unavokatakata yale mavumbi, kadri siku unavofanya ile kazi yako, ukimaliza, kumbe ile inakuwa kuna affect fulani inaniingia Puani.
Sauti kidogo.
Yaani kiasi kwamba kila siku ninavyofanya, kwa hiyo ikafikia kipindi nayo ikawa inaniletea arosto. Kuniletea arosto ikawa inaniletea maumivu ya tumbo. Kwa hiyo siku nikaona kwa nini nipate tabu yote? Kwa hiyo nikaamua mimi nivute. Baada ya kuvuta sasa madawa nikawa ndo naona tulizo yani. Yaani tulizo yani la maisha, yani tulizo za feeling zangu zote, yale matatizo yalonikuta kusema kweli nikiwa nikivuta yale mambo yote siyakumbuki kusema kweli, yani sikai kuwazia, lakini nikiwa sijavuta tu yani kuna feeling nyingi zinanijia, kuwaza, kufanya hivi, matatizo. Basi mimi nikaona bwana, heri tu niwe kwenye haya bora niwe navuta ili mradi niwe na happy fulani, yani nakuwa ni mtu mwenye happy, nikikaa nisiwazi kukumbusi, yani nakopo hivyo na mimi najihisi na enjoy. Sasa kumbe bwana matatizo makubwa sana yani nawaasa ni kwa ndugu zangu wote, yani hata kama una mwanao mchunge, yani asije akajaribu hata kuonja, kwa sababu hata mimi mwenyewe niliona kama nitayaweza kuya control madawa na kuyaweza ni kujicontrol na kwenda nayo ile starehe bila kunizidi au kuniingiza kwenye jambo baya. Lakini mwisho wa picha kumbe nilikuwa natwanga maji kwenye kinu au kama najiongopea, kwa sababu ikafikia kipindi akanizidi nguvu, ikawa mahitaji makubwa, kwa sababu ile starehe ya gharama, kusema kweli ile starehe ni ya gharama. Na isitoshe hata hao bwana waliotengeneza yale matatizo kutuletea, sidhani kama walitutengenezea watu kama sisi. Wenyewe Waswahili wanasema kudandia treni kwa mbele yani. Kwa hiyo si kama tulidandia treni kwa mbele, kwa sababu ile starehe kwa watu kama sisi yani, na sio kama sisi, hata mtu aliyekuwa na uwezo wake akitumia atafilisika tu, hata kama hajafilisika kipesa, kiafya yani itamharibu vibaya vibaya, na itafikia kipindi yao itafikia kifo. Basi bwana, mimi nikawa tena hapo sasa ndo siambiwi siambiliki, nishakata wenyewe wanasema nimeshakata kamba. Ikawa mimi sasa kulala nje, kushinda mabarabarani, kuoga tabu, yani mwili wangu muda wote, yani hata kuutia maji yani naona uzia, sababu nikishavuta yale madude sitaki tena ghasia tena. Yani inafikia kipindi unaweza hata hapo mbele ukaniwekea mwanamke msichana hapo ukamweka na ukaweka madawa hapo ukasema bwana mchagua kitu kimoja hapo, mimi nitakimbilia kwenye madawa, sitokimbilia kwa mwanamke, kwa sababu jinsi alivyokuwepo yameniharibu yani, na ndio ilikuwa kimbilio langu yani, kwa sababu ndio ilikuwa dawa yangu yani, nikiipata hiyo mambo yangu yanakuwa mazuri kabisa yani, kwa akili yangu ya kipumbavu. Lakini kweli bwana, ikaenda ile hali bwana, ikawa sasa ndio nikaanza sasa tabia ya udokozi, kwa sababu kwa siku mtu unaweza ukavuta kete hadi za 20,000. Sasa 20,000 kipato utapatia, ukienda kupakia machimbo umepata 5,000 6,000, umeona? Kwa hiyo ikawa gharama kubwa, ikabidi sasa mimi hapo tena niwe natumia tena nguvu yenyewe kwenda kuiba sasa, maana tena starehe yenyewe bila kufanya hivyo mambo hayaendi. Umeona? Leo umeenda umechomoa hiki, kesho umeenda umefanya hivi. Ikafikia kipindi sasa nikawa nakuja kujiibia hadi mwenyewe nyumbani. Unakuja mtu unanyofoa hata dirisha la nyumba, unaenda unauza ili upate kuvuta. Kesho ukija ukiangalia kitu gani, ukikuta hata mpangaji kuna kitu unaenda unachukua ukavute ili mambo, yani ndo maisha hayo yaliyokuwepo yani kusema kweli. Kumbe maisha yangu sasa ndo yakawa yashaharibika, yameharibika, yameharibika, yameharibika. Na sikupata msaada wote kuja mtu wote kuniambia bwana hivi hivi. Kusema kweli kila mtu tena jamii ikanitenga, ikawa kila mtu sasa ananiogopa. Kila mtu ananiogopa. Yani nimekuwa kama simba. Yani mtu hata anayenijua akiniona kwa mbele na kuja hivi lazima abadilishe. Sasa hapo bwana jamii ndo ikawa ishanitenga sasa.
Eh.
Sasa bwana ikabidi mimi sasa pale kutokana na yale mazingira niliyokuwa naishi sasa afya yangu mimi ikazidi kuzoofika. Ikafikia kipindi sasa ile hali ikawa mbaya kabisa kule napokaa. Umeona Maisha sio mazuri, hali mbaya kwa kifupi.
Eh.
Ikabidi sasa pale kutokana na yale mazingira na mimi pale nyumbani nikawa mharibifu. Umeona, ikabidi ndugu sasa pale baadhi ya mashangazi zangu pale ikabidi kuna siku mimi mwenyewe binafsi nikawaambia bwana mashangazi zangu bwana, kutokana na hii hali nayoiona Mimi itabidi hapa nisafiri niende sehemu yote nikakae ili nipate unafuu, ili niachane na hata haya mastarehe haya jamani, hii hali niliyofikia sio nzuri kweli bwana. Wakanisaidia saidia, mimi ikabidi bwana niende Tabora. Kuna mdogo wangu upande wa baba yangu yupo Tabora, ikabidi mimi niende Tabora. Kweli bwana, nikakaa kule Tabora kama mwezi mmoja. Kusema kweli, afya yangu ikaanza kidogo kukaa vizuri, lakini nilisimama, sio kama kusimama nilikuwa natumia madawa yoyote ambayo yananisaidia. Nilisimama tu hivi hivi mwenyewe kule, kutokana nilikuwa kidogo kama kuna uangalizi fulani. Basi bwana, kali nilivyokaa kule, kuna habari huku sasa ikaikaja. Siku hiyo naona inapigwa simu, wale mashangazi zangu wanampigia yule mdogo wangu kwamba bwana njoo mjini bwana huku. Sasa mimi najiuliza yule mdogo anaitwa mjini akafanye nini? Kumbe bwana ile safari nilioenda kule ikawa mimi sasa nilipoondoka ikabidi wale huku nyumba ifanye nini? Nyumba iuzwe. Umeona? Sababu mimi ndo niliokuwepo pale nikawa kama kizingiti yani katika ile familia, kutoka mimi ndo mkubwa katika wajukuu tuliobaki. Kwa hiyo mashangazi ikabidi huku nyumba iuzwe. Kwa hiyo mimi nipo kule, anapigiwa mdogo wangu yule sasa yule wa kiume aje kuchukua pesa huku Dar es Salaam. Mimi ikabidi sasa pale nao nikachanganyikiwa kwa sababu mimi nilibona maana nyumba ndo ilobaki na mazingira ndo hayo, sina sehemu ya kwenda, na wale ndo mashangazi washaamua kuuza hiyo nyumba kutokana na labda uharibifu ule niliofanya. Nikaona haiwezekani. Mi pamoja nikawa sina sasa nauli. Mi ikabidi sasa kule naye niibe vile vile kule, nimeharibu vile vile kule ili nipate kurudi Dar es Salaam huko ili nijue kinachoendelea. Basi mi kweli nikarudi huku Dar es Salaam. Kufika Dar es Salaam huku nikakuta nyumba ishauzwa na wale wajukuu wale wakawashagewa hisa zao hizo. Sasa sijui hela walouzia, kusema kweli, yani kusema kweli mambo yote, kwa sababu nilikuwepo na hiyo hali ya kiuteja. Kusema kweli mimi nikawa tena yani siwezi nikauliza jambo nikaeleweka, yani nikawa mimi tena yani hata nikienda kwa ndugu yani kutaka kuuliza jambo mimi nafukuzwa. Basi bwana ikawa hivyo, na ndugu wale ndugu zangu ikawa kila mtu ananitenga. Basi bwana mimi nikajiona kama mwanamkiwa, nikaona na mimi mambo niliyokuwa nayafanya, nikaona hii ndo hukumu yake sasa iliyotokea, kwa sababu mimi ndo mkubwa wa familia na nimeamua kuwa hivi, sawa kama wao wenyewe washafanya hivi, haya bwana, haina jinsi bwana. Mimi ikawa sasa hapo mimi naishi tena mapolini huko kwenye machimbo, mimi nikawa tena nipo mapolini huko, nyumba huko washauza, mimi nipo mapolini huko tena najihangaika na nahangaika mwenyewe, nafanya mambo yangu nayajua mwenyewe. Kweli bwana, ikaenda enda, Mungu si Asumani. Kuna siku kuna rafiki yangu, siku hiyo mwenye nimekaa nikaona ngoja niende Karakata ambako marehemu bibi huko alipouza nyumba kipindi hiko, nikaamua nirudi huku Karakata. Kweli bwana, baada ya kuniona marafiki zangu wa zamani wale na ile hali wakaniona nayo, ikabidi bwana waniambie, bwana Omari, bwana sasa hivi kwa hali uliokuwa nayo itabidi bwana utulie hapa ili tukusaidie, ili afya yako bwana hiyo ikae itengemae, kwa sababu kipindi hiko hadi kifua sasa ilikopo tayari nishapata TB.